Nyingine.
Mtazamaji wa News Update Media, usiku huu nimepita katika vituo mbalimbali vya daladala hapa jijini Mwanza kuangalia hali ipo vipi kufuatia matamko yaliyotolewa na serikali kupitia viongozi wa wilaya kuwataka madereva wa daladala kusitisha mgomo walioufanya siku ya leo kutokufanya kazi kabisa. Wamekuwa na maombi mbalimbali kwa serikali, hasa kuwaondoa madereva wa bajaji mjini na safari zao ziishie maeneo ambayo walikuwa wakishia zamani, kama nilivyokujuza mchana mtazamaji. Sasa kitendo hicho kimenifanya nizunguke katika vituo mbalimbali kuangalia hali ipo vipi. Karibu sana mtazamaji, tuzunguke pamoja kuangalia hali ipo vipi katika vituo hivi vya daladala. Mimi ni William Kasanga na hii ni News Update Media. Mtazamaji, hapa ni katika kituo cha daladala cha Posta, kituo chenye magari mengi muda wote, si mchana tu, lakini hata nyakati za usiku. Lakini leo hali ni tofauti, gari ni chache sana. Kwa mfano hapo inaonekana ni daladala moja tu hapa katika kituo cha Nata, lakini nyingi ni bajaji, lakini gari mbalimbali binafsi maarufu kama taksi. Lakini watu pia wanaonekana kusubiri magari, lakini bado hawajakata tamaa, labda wanahisi kuna magari mengine yatakuja, lakini hali ilivyo ni gari moja moja linafika hapa katika maeneo haya. Gari moja moja inamaanisha daladala za kubeba abiria, kuwachukua kutoka sehemu moja hadi kwenda sehemu nyingine. Lakini kubwa kuliko daladala hizi ndio ni moja moja, lakini bei zake ni tofauti kabisa. Imezoeleka kuwa ni 600, lakini wengine wanalipa 1000 na bei nyingine tofauti tofauti na bei iliyozoeleka shilingi 600 kutoka vituo fulani hadi vituo vingine. Lakini pia kuna daladala nyingine inafika hapa, hii ni ya kutoka Nyashishi kuelekea airport, iko tupu kabisa. Labda yawezekana ni neema kwa abiria hawa ambao wanaikimbilia kwenda kupanda gari hii. Basi fuatana nami tuone labda kama watakwenda wote au watabaki, na pia nauli zake zitakuwa ni shilingi ngapi? Je, ni ile bei 600 au ni nauli tofauti ya siku ya leo ambayo kila daladala imekuwa ikijipangia nauli yake tofauti na ile nauli iliyozoeleka au ambayo ipo kiutaratibu wa kisheria shilingi 600 kutoka kituo kimoja kwenda baadhi ya maeneo. Tuanze. Mtazamaji, gari hii inaondoka, lakini inaonekana imepakia abiria wachache sana, na sababu ambayo inapelekea kuwa abiria hawa wengine wabaki, wengine wapande wachache, kutokana na nauli ambayo kondakta wa daladala hii kuambia sio 600, lakini ni zaidi ya nauli ya shilingi 600. Lakini baadaye tunaweza kupata nafasi ya kuzungumza nao waweze kutueleza labda ni kiasi gani cha nauli ambacho wanalipia. Lakini pia kuna gari mbalimbali ambazo zinachukua watu wengine, gari zinaendelea kutoka, gari zinaendelea kuingia katika kituo hiki. Hizi ni gari private, gari binafsi, wengine wanapenda kuziita kama taksi. Mtazamaji, tangu asubuhi tumeshuhudia wasafiri mbalimbali wakitumia usafiri ambao si rasmi, wengine wakitumia maguta, wengine wakitumia maroli au magari ya kubeba mizigo. Hali hii bado inaendelea kama unavyoshuhudia hapo, ni watu mbalimbali walioshuka katika guta hilo la kubeba mizigo, lakini ilikuwa limewabeba abiria hao kuwatoa huko ilipowatoa na kuwafikisha maeneo haya ya mjini hapa katika kituo hiki cha daladala, kituo cha Posta kilichopo katikati kabisa ya jiji la Mwanza.
Sasa nitajua ni harufu ya jamaa. Mtazamaji wa News Update Media, hii ndiyo hali halisi ya jiji la Mwanza, sio zile pilikapilika za daladala tulizozizoea, lakini leo ni pilikapilika za bajaji, bodaboda, lakini pia maguta na usafiri mwingine mwingine kama magari binafsi. Mimi ni William Kasanga, nyuma kamera ni Dice TZA, lakini hii ni News Update Media.